Mgawanyiko umeshuhudiwa katika shule nyingi za umma leo hii, huku idadi ndogo ya wanafunzi wakifika shuleni. Hii ni kufuatia misimamo tofauti kati ya vyama vikuu vya walimu nchini. Masomo hayakuendelea katika shule zilizofunguliwa hii leo, kama anavyotuarifu Crispin Otieno.
Ndiyo taswira tuliyokumbana nayo katika shule hii ya Bobaracho Jumatatu. Hadi wakati tulipofika, hakuna mwanafunzi hata mmoja tuliyempata hapa. Madarasa mengi yakisalia kufungwa na hata ubao ukionyesha kwamba hakuja kuwa na masomo hapa.
Hata mimi niko na watoto wanasoma Bobaracho hapa leo hawakuenda shule, wa primary ndio wanagoma sasa. Hata sijui ni gani hawa, ni wa secondary, ni wa primary, ni wa wapi hapa, ni wa university.
Naam, hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika shule hii ya msingi ya Bobaracho Nyaribari Chache. Idadi ndogo ya wanafunzi waliojitokeza mapema asubuhi wakilazimika kurejea nyumbani kwao mwendo wa saa 4 asubuhi kutokana na ukosefu wa wenzao pamoja na walimu. Hali ilikuwa vivyo hivyo katika maeneo mengi ya kaunti ya Kisumu. Katika shule hii ya Victoria, robo ya wanafunzi ndio walifika. Licha ya walimu kufika hapa, uchache wa wanafunzi ukimduwaza hata mwalimu mkuu.
And because of the strike, I may believe that there must be some bit of confusion, because when you look at the number that I've reported today, a class of about 80, we only have 15 children that have reported.
Taswira ikawa hiyo hiyo katika shule kadhaa kaunti ya Mombasa, Nyeri na Kericho. Shule kadhaa za upili zikisalia mahame bila walimu, huku wenzao wa shule za msingi wakikosa wanafunzi kutokana na mkanganyiko wa mgomo uliopo.
Wenyewe serikali wanajaribu, lakini wakubalie tena na walimu, wasitumie uongo, waseme kitu moja, kama pesa iko waongezee.
Sijui ni kwa nini mnafutana hii timu ya KNUT na KUPPET. Tafadhali mungekaa chini muelewane kwanza, ndio kama ni kuitisha mgomo muitishe mgomo, kama ni kukatisha mgomo ni kukatisha mgomo.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.